Duniani kuna simu nyingi ambazo zimetoka. Kikawaida simu ambazo huwa zina bei kubwa zinafahamika kwa ni Samsung, iPhone, lakini kuna simu ambazo zinatengenezwa kwa watu ambao wanapenda vitu vya luxury na vitu vya hadhi ya juu. Sasa hizo simu bei zake kwa hapa Tanzania ni kama bajeti ya wizara. Hii ni orodha ya simu ambazo bei yake zinaanzia bilioni 1 mpaka bilioni 121. Yaani ni orodha ambayo inakuonyesha simu zenye bei kubwa zaidi na za ajabu kuliko kawaida. Hizi simu sio kwamba zina utendaji mkubwa sana ama ubora mkubwa ama kamera sijui vitu na hivyo ambavyo tunaviangalia sana kwenye simu, isipokuwa ni kwamba hivi vitu vimeongezwa madini ya gharama ambayo karibu zote zina madini ya dhahabu, kiwango fulani cha madini ya dhahabu kutokana na thamani yake, na zingine zina madini ya almasi, kwa Kiingereza zinaitwa diamond. Kwa hiyo kutokana na uwepo wa hayo madini kama dhahabu pamoja na almasi zinafanya hizi simu kuuzwa bei kubwa, kwa maana kwamba ni simu za luxury. Kwa maana hizi simu sio kwamba zinakupa kitu cha kipekee sana ambacho hakipatikani kwenye simu za gharama ambazo zimezoeleka kama Samsung na iPhone, isipokuwa ni simu za kuonyesha ufahari na pia simu za kuhifadhi mali, utajiri. Manake dhahabu ni njia nyingine ambayo matajiri wanaitumia kuhifadhi mali zao. Ndio maana hizi simu bei zake sio ndogo, ni bei kubwa sana, ambazo kama ni kununua gari unaweza kununua gari nyingi sana ukianza kununua simu. Tukianza na namba 10, simu namba 10 inaitwa Goldvish Revolution. Goldvish Revolution ambayo kwa sehemu kubwa hii imetengenezwa kwa dhahabu. Bei yake ni bilioni 1.2 kwa shilingi za Tanzania kabla ya kodi. Simu ya namba 9 ni Gresso Luxos Las Vegas. Hii simu inauzwa kwa shilingi bilioni 2.5 za Kitanzania. Toleo namba 8 ambayo imeshika nafasi ya 8 inaitwa Goldvish Le Million ambayo hii bei yake ni shilingi bilioni 1.2.5. Hizi zote hizi zimetengenezwa kwa dhahabu, na nyingine ni hii simu ambayo inaitwa yenyewe imetengenezwa kwa almasi ambayo inaitwa Diamond Crypto Smartphone. Bei yake hii Diamond Crypto Smartphone ni shilingi bilioni 3.3, yani bilioni 3 na milioni 300. Nafasi ya sita ni iPhone 3G, ni iPhone 3G Kings Button ambayo inauzwa shilingi bilioni 6.3. Yenyewe pia imetengenezwa kwa dhahabu na almasi. Hii kiasilia ni simu ya iPhone 3G ambayo ilitoka miaka mingi, karibu zaidi ya miaka 10 kwa sasa, lakini wapenda vitu vya luxury walichukua wakaiboresha, ndio wakaita iPhone 3G Kings Button. Toleo lingine ambalo limetengenezwa kwa cover za dhahabu ni Gold iPhone 3GS Supreme, bei yake ni shilingi bilioni 8.1. Na toleo lingine linaitwa ni Stuart Hughes 4 iPhone 4 Diamond Rose. Toleo lingine ni Stuart Hughes iPhone 4 Diamond Rose ambayo bei yake ni bilioni 20.2. Hii pia ina dhahabu na almasi kwa kiwango kikubwa, na ndio maana bei yake inauzwa shilingi bilioni 20.2. Namba 3 ni imeshikwa pia na hii kampuni ya ambayo imetengeneza simu namba 4 ambayo ni Stuart Hughes. Kwa hiyo inaitwa Stuart Hughes iPhone 4S Elite Gold. Karibu simu nzima ni dhahabu ambayo inauzwa shilingi bilioni 23.8. Na toleo namba 2 inaitwa ni iPhone 5 Black Diamond ambayo imetengenezwa na kampuni ya Falcon inayotengeneza vitu vya dhahabu, vitu vya thamani vya luxury. Hii bei yake ni shilingi bilioni 39.9. Na simu ya gharama kubwa zaidi mpaka sasa kwa miaka mingi haijawahi kupitwa na simu yote, inaitwa Falcon Supernova iPhone 6 Pink Diamond. Hii inamilikiwa na huyu tajiri namba 1 wa Asia ambaye anaitwa Ambani, mke wake ndo anamiliki simu.
Inauzwa shilingi bilioni 121. Kwa ukiangalia hizi pesa kama zingekuja Tanzania zingeweza kufanya vitu vingi sana, zingeweza kutengeneza mambo mengi, hospitali, mashule, hata kulisha pia watu wasiojiweza kwa sehemu kubwa. Lakini ni simu ambazo zinamilikiwa na watu wanaopenda luxury, hasa matajiri au baadhi wanaopenda hivyo vitu, lakini sio simu za kawaida. Kwa hakuna maelezo mengi sana kuhusu hizi simu kwenye upande wa sifa za kiubora, yani kiutendaji na vitu vingine, kwa maana kwamba hizi simu hazina kitu chochote cha maana ukiondolea uwepo wa dhahabu na almasi ambazo zimetengenezwa kama kwenye cover. Ni simu tu za kujionyesha ufahari na kutunza, njia mojawapo ya kutunza utajiri ama mali ya mtu. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili ujifunze vingi kuhusu simu na uweze kununua simu bora. Karibu.